Tunakuamini, tunakutegemea, utusaidie. Makonda, tunakuamini, tunakutegemea, utusaidie. Makonda, tunakuamini, tunakutegemea, utusaidie.
Mimi kero yangu kubwa ni hii barabara. Tunalipa ada shuleni, tunalipia usafiri wa magari. Magari yanaishia Mkono. Mvua ikinyesha, tunaanza kubebana na watu asubuhi, kama mimi na mtoto wangu mgongoni na mwingine anasoma. Nabebana na mtoto mgongoni, nashikilia na yule mwingine mkononi, na kanyaga tope mpaka nifike Mkono pale juu.
Kwanza ningependa kufikisha salamu kwa mkuu wa mkoa Paul Makonda. Naamini ni mtu msikivu na anatusaidia vitu vingi, na hata mkuu wa mkoa akiona hii sura pia sio ngeni kwake kuhusiana na masuala ya michezo, pia tushamfuataga ametusaidia. Naamini hata akiona hii sura ataamini kwamba kumbe mwana michezo wangu bondia wangu wa Arusha hii yuko kwenye mji ambao anateseka.
Hapa panaitwa Mkono, ni mtaa unaopatikana ndani ya jiji la Arusha. Siku ya leo wananchi wa Mkono wamevunja ukimya wakiomba msaada kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, huku wakimwalika katika mtaa wao aje ajionee baadhi ya kero ambazo zinawasumbua. Wamezungumzia moja kati ya miundombinu ni moja kati ya kero kubwa ambayo wamekosa utatuzi, huku wakijengewa daraja lisilokamilika ndani ya mwaka mmoja ambalo limezuia mawasiliano katika barabara hizo mbili na kupelekea kipindi cha mvua kali wananchi kushindwa kuhudhuria makazini, huku wanafunzi wakishindwa kuhudhuria mashuleni. Tumefika kwenye eneo la tukio, wananchi wamezungumza mengi. Jina langu mimi naitwa Dekobi. Wananchi wa Mkono hapa, karibu wasikilize.
Kwa majina naitwa Sabina Agustino, ni mkazi wa Ilaitayoki. Mimi kero yangu kubwa ni hii barabara. Tunalipa ada shuleni, tunalipia usafiri wa magari. Magari yanaishia Mkono. Mvua ikinyesha, tunaanza kubebana na watu asubuhi, kama mimi na mtoto wangu mgongoni na mwingine anasoma. Nabebana na mtoto mgongoni, nashikilia na yule mwingine mkononi, na kanyaga tope mpaka nifike Mkono pale juu, ndo nikakute gari la shule. Lakini tungekuwa na barabara hapa safi inayoeleweka. Natoka tu kwangu hapa, gari li hapa, mwanangu anaingia kwenye gari anaenda shuleni. Kero ni barabara, hatuna barabara inayoeleweka. Tunateseka, tunateseka, watoto wetu wanateseka kwenda shuleni. Tunaomba serikali ya Mama Samia itusaidie, maana tunaamini serikali yetu ni sikivu. Asante.
Jina naitwa Salma Shebila. Tumekuja kutoa kero ya ile daraja tuliokuja kuegeshewa hapa, maana limeegeshwa, sio limejengwa jamani. Yaani mvua zikinyesha watoto hawaendi shule kwa sababu maji yanakuwa ni mengi sana. Tulitoa kero ya kujengewa daraja, tukaambiwa tunajengewa, ndio lililojengwa hapa. Yaani sasa hivi imefikia hatua kwamba bora ile mwanzo tulikuwa tunapita kuliko sasa hivi tulivyowekewa ile daraja. Gari linapitaje? Sisi waenda kwa miguu tunapitaje? Ina maana sasa hivi ukitaka kuingiza material huwezi kuingiza na material. Tangia daraja limejengwa tunaoishi huku upande wa huku hatuingizi kabisa material tena kwa sababu ya uhovu wa daraja tuliokuja kuwekewa hapa. Sio kwamba limejengwa, limekuja kuegeshwa hili daraja hapa jamani. Hata nyewe kweli mnaliona. Watoto wetu mvua zikinyesha hawawezi tena kupita, hawasomi, wanakaa nyumbani mpaka msimu wa mvua upite. Baba wanalala nyumbani, hawaendi kazini. Kwa hiyo tunazidi, maisha yanazidi kuwa duni kwa sababu ya hili daraja hapa. Watu hawatoki kwa sababu ya hili daraja. Hata hiyo kero ya mabomba na hisi labda wao vibaka walikuja kujificha kwenye hili daraja. Yaani imekuwa sasa ni nyumba ya kujifichia vibaka, sio daraja tena jamani.
Kwanza ningependa kufikisha salamu kwa mkuu wa mkoa Paul Makonda. Naamini ni mtu msikivu na anatusaidia vitu vingi, na hata mkuu wa mkoa akiona hii sura pia sio ngeni kwake kuhusiana na masuala ya michezo, pia tushamfuataga ametusaidia. Naamini hata akiona hii sura ataamini kwamba kumbe mwana michezo wangu bondia wangu wa Arusha hii yuko kwenye mji ambao anateseka. Basi naamini kabisa hii sura akiiona atasema kweli bondia wangu anateseka. Watu huku mtaani kwetu si wanaumwa, wanabebwa na ngazi. Wanabeba na ngazi wanapeleka hospitali, lakini ukifika hospitali yenyewe huduma hamna. Mgonjwa anapeleka huduma, yaani kitu ambacho atapatiwa zaidi ni kutindikiwa drip la maji tu, hamna kingine. Mabomba ya sindano yenyewe unaambiwa hamna. Yaani kiufupi hata ile sehemu sijui ya kupima mtoto joto unaambiwa betri hamna. Yaani kiufupi imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Kuna kero tunazopambana huku barabara, mfano kama kwa nyuma yetu tulichowekewa hapa kitu sasa tunashindwa kuelewa ni daraja au ni nini. Tumejaribu kuongea na viongozi wa serikali Wanakuja ngazi za chini wanatuambia huu ujenzi ni endelevu, wametuwekea daraja, inakwamisha mambo mengi. Hii barabara kabla ya kuweka hii daraja yao wanaosema ni daraja, lakini mi nadhani ni mfumo, sijui ni mfano wa daraja. Tulikuwa tunapitisha gari zilikuwa zinapita watoto wetu kwenda shule, gari zilikuwa zinawapitia, lakini tangu waweke hii daraja hamna gari inayopita, hamna kitu chochote, tofauti na sisi watu wa miguu tukipita kwa pembeni, mvua ikinyesha hii sehemu haipitiki. Haya, sasa kuna kitu tunataka labda mkuu tupeleke waandishi wa habari mtusaidie kupeleka kwa mkuu wa mkoa, maana tumejaribu kuongea na viongozi kuanzia ngazi ya madiwani, mwenyekiti wa mitaa, watendaji, lakini hamna kitu kinachoendelea. Kwa kuwa mkuu wa mkoa wetu aliyekuja Paul Makonda, naamini ni mtu msikivu na anapambana sana na anapenda wananchi wake waishi vizuri. Naamini hili swala akifikiwa habari kama hii ni rahisi hata kufika akaangalia kitu kilichofanyika hapa. Hii daraja imejengwa, sidhani kama ni daraja. Hata yeye akishafika hapa akaangalia atatusaidia. Na tunaamini mkuu wa mkoa ni mtu msikivu, ni mtu mpambanaji na anatupenda pia. Hivi vitu wakati mwingine wanamleta viongozi hawa madiwani, wao ndio wanatakiwa tukitoa kero zetu wamfikishie mkuu wa mkoa. Lakini kuna muda mwingine wanajua kituko walichokifanya, lazima watamficha wala hawatamfikisha hapa. Ila kwa taarifa kama hizi zinavyozidi kusambaa, naamini mkuu wa mkoa atazipata na atatufikia, na sisi tunamkaribisha afike. Wananchi wake tunateseka, tunaomba.
Tunaomba Baba Makonda, tunajua wewe ni msikivu na una huruma na unasikiliza. Tunakuomba, tuko chini ya miguu yako, tunateseka. Wananchi wa mtaa huu tunateseka, hatuna barabara inayoeleweka. Jamani, tunaomba uje hata siku moja tu huku mtaani kwetu, uje uone kero zetu.
Kwa majina naitwa Said Masud Machaku. Teseka na changamoto za barabara. Ni mkazi wa Terati, kata ya Mkono. Hii kero za barabara zinatusumbua. Viongozi wakifikishiwa taarifa hawatoi majibu sahihi. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Makonda, popote ulipo, kama unatusikia, kwa kero za barabara, tumejengewa daraja hapa, lakini hii sio daraja, hiki ni kivuko. Wananchi tunateseka, watoto hawaendi shule, watu wakiumwa tunashindwa jinsi ya kuwasaidia au tunashindwa kusaidiana kutokana na kero za barabara. Huwezi kutembea mvua ikinyesha bila kuwa na mabuti. Watoto zetu wanashindwa kufanya majukumu ya shule, mambo ya kifamilia yanashindwa kufanyika kwa sababu ya kero za barabara. Kwamba hata sisi wenyewe tunapotoka makazini tunateseka na changamoto hizi za barabara. Kwa hiyo mheshimiwa, popote ulipo, kama unatusikia kero zetu, tusaidie kwa hili. Tunaomba ufike, tunakupokea kwa mikono miwili.
Kwa majina naitwa Rajabu Tarimo, ni mkazi wa kata ya Terati, kijiji cha Letaioki Mkono. Kero yetu kubwa kwa wananchi, mimi kama kijana, kuna barabara hizi, barabara za huku ni mbovu sana. Kwanza zinachelewesha maendeleo kwa wananchi. Hizi barabara za huku, juzi kulikuwa kuna mgonjwa alikuwa anaumwa sana, ina maana gari kitu chochote hakiwezi kupita huku, hata kama mgonjwa yuko mahututi, hamna pa kumpeleka zaidi ya kumbeba na ngazi mpaka hospitali ya Mkono. Fika pale hospitali ya Mkono napo kuna changamoto nyingi pale hospitali, huduma ya pale ni mbovu sana. Ndugu mwandishi wa habari, tunaomba hizi salamu zetu ziwafikie viongozi wote kuwa hii kata yetu ya huku Letaioki Rangau tunateseka kwa ajili ya barabara. Yaani wananchi hata barabara hani mbovu, yani tunaomba mje mtutengenezee, maana hapa wametuwekea kalavati.
Makonda, tunakuamini, tunakutegemea, utusaidie. Makonda, tunakuamini, tunakutegemea, utusaidie. Asante.